So watu wangu, so kuna hii ushaijiuliza between owning a cow and buying milk, which is simple? So hii swali nimeona pale kwa Dr. King'ori, alikuwa na senior counsel wako ameulizana hiyo swali. So venye ameexplain in four terms. Kuna the cost and money, kuna time and responsibility, kuna the quality and control. Number four, kuna skills and experience. So ukienda kwa cost and money, remember owning a cow, it is more expensive than buying a milk. Why am I saying so? The experience, the money needed or the cost needed to buy a cow is expensive. First, to buy a cow is, yaani kununua ng'ombe inakuwa ni bei ghali. Pia unahitaji pesa ya kutengeneza shed ya ng'ombe. Pia unahitaji pesa ya kutafuta nyasi, ya kutafuta veterinary. But the cost and money ya maziwa ni kwamba unahitaji tu kuwa na pesa ndio uweze kupata nini? Uweze kupata maziwa na pia kuendea maziwa penye iko. So hapo utabidi uangalie between the cost and money, which is more effective to you. About the quality and control, milk quality and control. Remember, if you own a cow, ukiown a cow, utakuwa unajua ng'ombe yako inakunywa nini, inakula nyasi gani, inalishwa aje, na inakamuliwa aje. Unajua pengine kukamuliwa pia ina differ na mtu. So hiyo ni about the quality, milk quality and control. But ukienda kununua maziwa, remember hii maziwa hujui imetoka kwa ng'ombe gani, hujui kama ng'ombe ilikuwa imesprayiwa, hujui kama hii maziwa yenye unaletewa unaenda kubuy kwa duka, maybe imeongezwa maji, imeaddiwa maji. So hapo quality ya maziwa hapo inakufanya inakuwa challenging kidogo. So that unaangalianga ya pili. Number three, unaangalianga skills and experience. Remember, kuown a cow unahitaji kuwa na skills ama experience ndio uweze kuendeleza kulisha nini ng'ombe. Kuna kutengeneza silage ya ng'ombe, kuna kukamua skills, lazima ukuwe na skills ya kukamua. Lazima ujue kusafisha kwa boma ya ng'ombe. Juu huwezi kuacha ng'ombe ikuwe chafu. Na pia unaweza pata the skills wakati the veterinary amekuja, unamuuliza about skills. So hapo inakuwa challenge kidogo. But hauhitaji skills and experience wakati wa kwenda kununua maziwa. Because maziwa tu unahitaji tu kuwa na pesa, unafika kwa duka, unaambia tu, "Nipatie tu maziwa," na hiyo story imeisha. Wewe hutaki kujua maziwa imetoka wapi, nini, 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 hutaki kujua. So in about milk quality and control. Ya mwisho ni about the, kwanza ilikuwa cost and money, skills and experience, milk quality and control. Ya nne ni responsibility. Responsibility. Remember, a cow inahitaji kulishwa daily, day in, day out. Haitaki kujua kama ni holiday, haitaki kujua kama ni weekend, lazima ng'ombe ilishwe. Lazima hiyo ng'ombe yako ilishwe. Na pia lazima ukuwe unaenda daily kwa nini, kwa zizi lake kukamua ng'ombe. Pia unaweza kuwa pia unaenda kucheck kama imeaffectiwa na iko na the coupes, the lakes, let's say also pests, ama kuongezewa chumvi, ama kufanyiwa anything. So that is the responsibility ya ng'ombe, which is more expensive. So hiyo inakuletanga pale, alafu pia the calves. Utakuwa na responsibility ya kuangalia the calves zisinyonye maziwa mingi. Unaamka daily asubuhi, unajua unakama, saa 8 unakama, nini unakama. So inakuwa a bit more, kulingana na responsibility inakuwa more pia challenging kidogo. But responsibility ya kununua maziwa ni kwamba maziwa unaenda tu kwa duka. Unaenda kutafuta, inabidi sasa unakuwa responsibility ya kujua which maziwa gani iko poa, maziwa gani haijaongezwa maji, ama maziwa gani niko quality. Juu probably this shop that are selling milk, they are worst because zinaongeza maji kwa maziwa, alafu pia wanakuuzia maziwa. So responsibility yako ni ku make sure umejua maziwa, which milk vendor anauzanga maziwa ile poa. So right now hatujajua Ama pengine tunaweza angalia in this dimension. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anataka ana own ng'ombe because anataka iwe kama pet yake, ama because anataka kuwa calves, ama anataka kupata heifers ndio huwa anaziuza. So hapo mimi naweza fadhalisha ukuwe na ng'ombe kama unataka for other reasons, but kama ni maziwa, hapo I don't agree with you. Kama unaona ng'ombe juu ya maziwa, hapana. Lazima ukuwe na other benefits kama mbolea. Kama uko na shamba, uko na mbolea, utapata mbolea ama something like that. But mtu mwenye anataka ama pia unataka kuwa na ng'ombe, lazima ukuwe na shamba kubwa, unajua penye nyasi utatoa, ama utajua penye in case of anything, in case nyasi imeisha, unajua utakimbia wapi na wapi. But maziwa ni wale watu wenye wanaishi kwa town, wenye hawana space ya ng'ombe, wenye hawana pesa ya kulishalisha ng'ombe. Kulisha ng'ombe pia inataka ukuwe na ganji kidogo. So wacha ni pose the question. What do you think? Is owning a cow better or is buying a milk better? Let me know in the comment section by referring to my opinions. I want to know your opinions. What do you think? Wacha tuachie hapo.